Siku ya kwanza ya mazoezi ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Al Ahly tarehe 31 ndiyo hii, na nyuma yangu ni wachezaji wetu wakiendelea kufanya mazoezi mara baada tu ya kutua hapa visiwani Zanzibar. Mengi yanayojiri hapa kikosini, anazungumza meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe akitupa ripoti kamili. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zanzibar ni njema, Tumekuja baba, tupe habari za Young Africans.
atakaye na aje. Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumekuwa na safari nzuri kutoka Dar es Salaam kuja hapa Zanzibar, kusafiri kwa boti asubuhi, na baada ya kufika jioni hii ya leo kumekuwa na session ya kwanza kuelekea maandalizi ya mchezo wetu wa Jumamosi. Session ya leo Willy anaweza kuonyesha watazamaji wetu wa Yanga TV. Na of course tumefika subscribers 980,000.
80.
Bado subscribers tuweze kufika milioni 1.
20,000 tu Moja.
Muhamasishe na mwenzako subscribe Yanga TV sasa hivi tuweze kufika wafuatiliaji milioni 1 na kuweka rekodi kule YouTube. Kuna kundi ambalo lilicheza mchezo wa jana kwa dakika 90, wamekuwa na session yao tofauti, na baada ya hapo unaweza kuona wamepumzika hapa. Alafu kuna kundi la wachezaji ambao wamecheza jana dakika chache au hawakucheza kabisa, waendelea pale na session na kocha mkuu kwa maana ya Pedro. Lakini pia kuna kundi la wachezaji ambao linatoka kwenye majeraha, akiwepo Edmund Azizi Andabwile, lakini pia akiwemo Clement Mzize. Pia watoka kwenye majeraha ndio wanarudi, kwa hiyo wana mazoezi binafsi hawa na Dr. Yusuf na China. Kwa hiyo kila mtu kagawana kipande chake.
Kila mtu na mtue hapa.
Huo ndio ubora wa technical staff ambao tuko nayo. Kwa hiyo maandalizi haya leo ndio yanakuwa kick off ya maandalizi makubwa yatakayoanza siku ya kesho inshallah kuelekea mechi ya siku ya Jumamosi. Kwa hiyo leo ni kama tuna warm down hivi tunasema, tuna warm down, tunashusha kidogo wengi waliocheza na nini na nini, alafu kesho tunaingia sasa kwenye mambo ya tactical kidogo kuangalia tunampitia wapi, tukamchimbulie wapi Mwarabu tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba nzima ya siku ya leo hapa Zanzibar.
Tumetangaza tayari watu waje uwanjani. Tumewahamasisha sana watu waje uwanjani, na bahati ni kwamba tiketi pia zinapatikana sasa hivi kwenye mtandao. Pengine una lipi la kuzungumza na watu wanaofikiria kuja tarehe 31 hapa Guantanamo Bay?
Kwanza hutaki kufikiria, unatakiwa ufanye maamuzi.
Uje.
Kama ambavyo sasa hivi unaweza kwenda kwenye kijiwe cha soka ukasikia mtu anakuambia Yanga hii ndio mechi yao ya maamuzi. Hiyo kauli Yanga ndio mechi yao ya maamuzi haimaanishi ni kauli inayomhusisha Depu peke yake au inamhusisha Pacome Maxi peke yake. Ni kauli inayohusisha na wewe shabiki wa Young Africans kuplay part yako kuja kuisupport team. Hamasa huku Zanzibar ni kubwa, lakini ni timu ya wananchi, ni mechi kubwa. Mimi nilipata message hapa za waandishi kutoka Uganda, Kenya ambao wanasafiri wanakuja kwenye hii mechi, kutoka Rwanda pia wamenitafuta wanakuja kwenye hii mechi. Maana yake hamasa ni kubwa kwa sababu huu ndio mchezo mkubwa weekend hii. Kwenye CAF Champions League huu ndio mchezo mkubwa zaidi weekend hii kwa sababu zinakutana timu kubwa na mahitaji ya nafasi pale juu pia ni makubwa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans kuto kufikiria ni kufanya maamuzi. Tafadhali kateni kama kifaru kimepita kumbe ni mzizi. Fanyeni sasa hivi maamuzi ya kuja Zanzibar New Amaan. Tena sio kosa ukiwahi, wewe njoo tu. Yaani kama kwenye mazoezi hivi wenzetu nchi za Kiarabu. Leo mashabiki watakuwa washajaa huko. Unasikia tunapiga mabati, yani inaonyesha kwamba maana tuna chola kwa clip moja hivi naja Casablanca kwa mazoezi. Itakuwa kumejaa hapo, tunapiga mabati kwa watu wanaitaka mechi. Kwa hiyo wakituona mtaani tunapita mabendera ya Yanga, wanaona sasa vijana tunatakiwa tukapambane kwa sababu wana Yanga wenye Yanga yao wanaitaka mechi. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga tununue tiketi mapema, tuje kwa wingi New Amaan Complex.